Mfanyibiashara, kuna hili suala la wafanyibiashara wa kigeni kuingia humu nchini na wameonekana kuwa pingamizi kubwa, japokuwa kwa upande mwingine wanaleta manufaa, lakini tumepata lalama za hapa na pale kutoka kwa wafanyibiashara. Nyinyi kama wafanyibiashara wa hapa jijini mmeathirika vipi ama mmefaidika vipi?
Kuongea ukweli, Mwanahamisi, hatuna shida na hao watu kuja hapa kufanya biashara, lakini hawezi kuwa wanafanya biashara ambayo wewe na mtoto wako mnaweza ifanya. Hawezi kuwa wanakuja kutusaidia kufanya biashara ambapo sisi hatujashindwa kuifanya hiyo biashara. Na sisi si ati tunapigana nao watu, wanatusaidia kwa sababu hata si mali yetu tunatoa huko China na kwingineko. Lakini tungetaka kuwe na mikakati ambayo imewasilishwa na imewekwa wazi kwamba kama mtu ametoka nchi ya kigeni atafanya biashara hii kwa kipimo hiki. Maanake huwezi kuwa unatoka nchi ya kigeni unakuja na 200,000 ambayo pia mimi kutoka kwa village naweza toa hiyo 200. Biashara ya kufanya ya kuuza hii mali wanauza kila pahali ni ya kila Mkenya anaweza fanya. Tunataka mikakati ambayo serikali itaweka iseme kama unaruhusiwa na unapewa ile una ruhusa ya kufanya biashara, ikuwe ni biashara ya bilioni ngapi, ni biashara gani, ni kiwango gani ambacho tutaruhusu mtu akuja afanye? Kwa sababu sasa wanafanya biashara ya kila kitu. Sasa sisi tutafanya nini? Kama mimi mwenzangu bana, mimi niko na maneiba wanne, nimewekwa kati. Huyu ni Mchina, natoa mali kwake. Huyu mwingine ni Mchina, natoa mali kwake.
Lakini kama unatoa mali kwake si urahisi kwako, nadhani hivyo.
Ni urahisi kwa sababu mimi niko na pesa kidogo, yeye ako na pesa mingi. Kwa hivyo yeye akiingia na ile nguvu yake, sasa nimeshindana na ndovu msalani, nitapasuka bana.
Sisi kama wabunge kazi yetu ni kutunga sheria na pia kuangalia kana kwa vile serikali inatumia zile hela ama zile fedha ambazo tumewapa katika taifa hili letu la Kenya. Na wakati huu tuko na tetezi ambalo walituletea, wakaja mbele yetu, tukawasikiza, pia tukasikiza serikali kupitia kwa kamati ambayo imeundwa ambayo inaongozwa na Wanyama Musiambu. Na wakati huu tuko katika zile harakati za kuzileta pamoja zile tetezi vile tuliwasikia na vile tulisikia pia wale wa kutoka kwa serikali, ili tuandike taarifa ambayo tutaileta kule bungeni. Sitaki kuyaguzia sana yale ambayo tunayaangazia kule, lakini kwa kijumla niseme kwamba anayoyasema ni ukweli. Huwezi sasa kama Mkenya utoke hapa uende kule Uchina ufanye zile biashara wa China wanafanya hapa. Huwezi toka hapa uende Dubai upate cheti cha kufanya biashara kule kama wewe si mkaaji wa kule.
Sasa iweje hapa kwetu mambo yamekuwa rahisi tu, tunaona wameingia kwa wingi katika biashara, hata masokoni pia unakuta wengine pia wako katika biashara hizo. Iweje wamepatiwa ile ulaini wa kuwa wanaweza kuingia katika kila sekta wanayotaka,
Niseme serikali, kuna watu wamezembea kazini kwa sababu sheria ziko, hata zile sheria ambazo zinasema kwamba kiwango fulani hakiwezi pewa mtu kutoka nje. Hata kuna hii sheria sasa Mheshimiwa Wamathira ambaye anaileta tena, ambayo tayari iko ya kusema kwamba kiwango hiki, lakini yeye anasema kiwango cha bilioni 1 kwenda chini, kazi hiyo isipatiwe mtu kutoka nje
ambapo ni sawa kwa mtazamo wako?
kabisa. Ni vizuri tuseme kwamba kazi ya bilioni 1 kwenda chini, hiyo ni kazi ambayo inatengewa Wakenya. Vile vile ambavyo tunasema kwamba 30% ya kazi ambayo ama zile zabuni ambazo zote zinatolewa kwa serikali zipatiwe vijana. Ndivyo hivyo tu, na tutamuunga mkono kabisa kusema kwamba kazi zote ama zabuni zote ambazo zitakuwa zinatolewa kwa serikali na pia kwa umma zote iwe ni inahifadhiwa Wakenya. Lakini nao Wakenya pia wale wanakandarasi pia nao wajue wakati wanapewa kazi wasikue tena ndio wanazembea wanashindwa kufanya kazi. Manake hapo beleni tumekuwa na Wakenya ambao wanakandarasi. Mimi mwenyewe niko na njia barabara inafanywa kwangu, tuliwapa kandarasi mwaka wa 2013, ikakaa miaka miwili Huyo mwanakandarasi wa hapa nchini akashindwa kufanya kazi.
Lakini hiyo nadhani mheshimiwa, ni kwa sababu kandarasi hizo mnazitoa kwa wale watu ambao ni marafiki zenu. Nchi yetu imekuwa ikiendelea kwa kipindi kirefu na tunajua kuna sehemu mbalimbali miradi imefanywa vizuri, lakini hii baada ya huu ugatuzi kuingia, nadhani ufisadi pia ndo umeanza kukithiri zaidi. Mtu anapeana kandarasi kwa sababu yanampatia rafiki yake. Nyinyi kama wabunge mnapokaa pale mnapanga mikakati na zile sera, ni kipi ambacho mnakiweka mbele isije ikafika mahali kama hapa mnasema watu wamezembea? Kina nani wamezembea?
Unajua sasa kuna zile separation of duties. Sisi hatuhusiki kamwe kuwapa zabuni ama kuwapa kandarasi wafanyi biashara wote.
Lakini mna ushawishi.
Serikali hatuna mimi kama kwangu sitoi ushawishi, manake kuna zile taratibu ambazo zinafuatwa kabla mtu apewe kandarasi ama zabuni yoyote. Kama ana uwezo wa kifedha, kama ana huo uzoefu, kama anajua hiyo kazi, hayo yote yanafanywa na yanafanywa na serikali, tuseme executive. Lakini wakati mwingine tuseme kwamba mambo ya ufisadi ndio yameleta maneno haya yote. Unakuta mtu ambaye hana hata mashine hata moja anapewa kazi ya zaidi ya bilioni 2, ataifanya namna gani? Hawezi. Manake sasa ataanza kukimbia kule kwa benki, na unajua benki siku hizi hata mtu kupewa loan ama kupewa pesa na benki imekuwa ni shida, ni changamoto. Tuseme kwamba ni changamoto ambayo iko, lakini la muhimu vile amesema ni kwamba nchi ya Kenya imeregeza sheria ambazo ingekuwa ambazo zingine ziko, lakini wale ambao wanapaswa kufanya enforcement wamelegeza. Manake hizo sheria zote ziko. Inaonekana kwamba sasa wageni ndio wamechukua nafasi kubwa, ndio wanafanya biashara. Enda wanasema hapa, ukienda Kirinyaga Road utakuta wachuuzi ambao sio wa Kenya, hawkers. Unakuta tumeshuka sana juzi wakati tumeita hii multi-agency team, kukawa wabunge wanasema kwamba kuna watu ambao wako wa Chinese wako na duka kule Kirinyaga Road mpaka wanakuwa na translators. Hata kazi yake yeye anakaa pale, fedha zinaingia, lakini kuna translator anaitishwa chuma hii ndio hii. Hatuwezi kubali maneno kwenda namna hiyo. Tunasema kwamba wageni tunawapenda, lakini lazima kuwe na mpaka.
Yes.
Wao wakitengeneza bidhaa kule wanatuuzia wale wachuuzi nao kutoka Kenya ama business people nao wanafuata, wanafanya kazi hiyo ingine, lakini value chain haiwezi kuwa kwamba Mchinese ndiye ana produce, ndio ana export, ndio ana import. Najua sasa ku export na kuimport. Ana export akiwa kule, lakini kuna mwingine hapa Nairobi ambaye anagojea kuimport zile goods, analeta kule dukani mpaka anauzia, mpaka yule mtu anazitumia hizo fedha ama no, sio fedha, anatumia hizo bidhaa.
Bidhaa.
Hatuwezi kubali kwenda namna hiyo, manake sasa kila wakati tunasema kwamba serikali inataka kuunda kazi kwa ama ajira kwa vijana, watapata kazi hizo wapi kama wageni ndio watakuwa wanafanya hizo kazi?
Nyokabi, mnapokuwa mnaagiza bidhaa kutoka nje, pengine mnakumbwa na ushindani wa hizi bidhaa ambazo zinaingizwa humu nchini, maanake kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wengine wamekuwa wakilalama, wanasema kwamba wao wana mtaji wa kuagizia bidhaa kutoka nje, lakini wakifika hapa hawa wenzetu kutoka nje tayari wameagizia zile bidhaa na zinaonekana nyingine ziko katika hali duni. Ni changamoto kama hizo nyinyi mnaweza kukumbana nazo pia,
Of course. Ndio Mwanahamisi Mage.
na mnakabiliana nazo vipi?
Sasa nitaanzia wapi, nitamalizia wapi?
Anzia pale ambapo pamekugusa zaidi.
Oh my God. Ujue vile tumeketi hapa, kwanza ule ako na factory China akikuuzia hiyo mzigo anakufuata nyuma. Ujue ile bei kwanza loans zao wanachukua at 1% ile banks. Pale kwa mafactory ndio wenye mafactory. Lakini unakuja unafanya marketing kwa muda kidogo tu unashtukia amekufuata nyuma. Isitoshe frustration zile we are going through. As we speak right now, hakuna kitu ambacho kinapakiliwa China. Juu ya hii issue unaona ya COC. Wamama wetu kutoka Kirinyaga Road, kutoka Dubois Road, kutoka Nyamakima, Shekarume wameenda pale, lakini kulipia item moja, na ujue kwa container kuna wamama kama 20 ama 30 na items ni kama zaidi ya 40. One item wanalipia RMB 1000 ambayo ni 15,000 Kenya shillings.
Ujiulize, huu ni mama ameenda, wengi hata wamerudi jana jana, wamerejea hapa nchini wakiwa na pesa mkononi, hawezi wakapakilia. Nikuulize Mwana Hamisi Hamadi, tunaambiwa ati hizo importation tunafanya, ati kuna viwanda ambazo zinaenda chini kwa sababu tunafanya cheap importation.
Kweli.
Unaniambie pods, tuanzie na hii nimejipaka, hii ni kwa sababu ya wale wamama wa Dubai Road. Na nafikiria na smart na lipstick,
Siku hizi kuna nyingine zinanunuliwa 1700, lakini ukienda katika zile mitaa ya huko chini unapata moja inauzwa shilingi 150.
lakini nalingana na mahali pesa yako nakufikisha. Unaona? Bus fare ya kutoka hapa kwenda nini Kayole sio the same bus fare kutoka hapa kwenda Mombasa.
Kweli.
Kwa hivyo italingana na wewe mahali unataka kujiweka. Kwa hivyo what are we trying to say? Vitu zingine tunaleta hata haziundwi katika nchi yetu ama Afrika nzima. Kwa hivyo wakati tunataka economy yetu iende juu, lazima serikali yetu ijaribu kuinua hawa mama, hawa vijana wadogo, hawa wazee, ndio tujaribu kufanya nini? Ndio tujaribu kuinua uchumi wetu. Unaona?
Gikonyo, nyinyi mnalalama kwamba hawa raia wa kigeni wamekuja huku wameingilia biashara zenu, lakini tunaarifiwa kwamba nyinyi ndio mnashikana nao, mnaongeza mtaji, mnafanya biashara. Iweje tena wakati mnakuta wamewapiku katika njia moja ndio mnakuja mnalalama? Manake sidhani kama alijua pale ambapo we unafanya biashara kuna stoli inauzwa. Bila shaka ni Mkenya ndo amempeleka pale akamsaidia kupata pale.
Kusema ukweli, sijaona ukweli wa kwamba tunashikana na wao. Manake tukitoka hapa tunaenda China kuchukua bidhaa. Hawa watu wako na ujuzi wa biashara, wanatujua. Na unaachia yule mtu details zako, unamwambia ukituma mzigo tumia Kimani Wilson hapa hapa Nairobi, anaelewa. Pia hao wana Google, wanajua Nairobi ni wapi, wanatufuata. Wakitufuata hapa Nairobi, wanakuja, huyu mtu umesikia amepata loan yake kwa riba ya 1%. Mi nikienda kwa bank miaka 3 iliyopita napata loan kwa riba ya 23-22%. Sasa imeshuka imekuja 14 na naona pia tutapanda very soon. Huyu mtu akija na ile mali venye secretary amesema hapa, yeye anajua factory. Mimi nikienda kule haezi taka nijue factory ni wapi. Manake mi naenda pale kwa soko, pale kwa soko napata bidhaa zimewekwa hapa. Kwa hivyo bado niko na yule middleman. Kwa hivyo negotiation yangu bado ile discount yake yako nayo ni kubwa kuliko yangu. Mi napata maybe I'm making 10, 15%. Huyu mtu anakuja 35, 40%. So inafanyika nini? Mteja akija kwa duka yangu ananiambia, "Gikonyo, leo mimi siji kwa duka yako, nimeenda China." Mtu unashindwa ameenda China, dakika 2 yako hapa, unamzee umeenda China wapi? Si hapa kwa mwenzako China. Sasa unaona, huo ndio uhakika, huo ndio ukweli wa mambo. Sisi tunasononeka maskini bana. Biashara Kenya yaisha, manake watu watakuingia kwenyewe. Wanaingia wengi sana. Sasa hii mtu akitaka kwenda China, visa yenyewe ni shida kupata. Na unapopata ile visa, pia ukiingia kule kuna mambo ambayo unawekwa huwezi fanya. Hapo wakiingia wanafanya kila kitu. Hata nguruwe saa hii nasikia wanaweka nguruwe, bado wako na biashara ya nguruwe, wako na biashara ya kila kitu. Sasa Mkenya mwenyewe atafanya nini? Ndio hatuna jambo sasa, ila tunaungana na wao kwa sababu sasa unaona ukipigana na watu na huwawezi ufanye nini? Ushikane na wao.
Utaungana nao.
Kwa hivyo sasa unaona wengine tunashikana na wao, tunasema wacha tu tufanye biashara basi pamoja, manake if you can't beat them, join them.